Wao.
Kiwa na michezo, nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako?
I don't know. Nafikiri kocha wa Simba kwangu, I wouldn't say mchezaji, mimi nafikiri kocha wa Simba alijichagulia kipande chake leo akamshughulikia mapema. Kinyume cha kukanda nini? Kukandwa.
Ukandwa.
Akapeleka mkando mapema. Sasa nimefurahi. Watu na wenyewe waliingia, unajua Yanga waliingia uwanjani. Mimi hiki kitu nilikisema. Nasema inawezekana Yanga wako kwenye fomu nzuri, wanaongoza ligi, gap ni kubwa. Lakini overconfidence itawaponza mbele ya uoga wenye uhakika wa Simba. Ndio ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo sisi tunaomba Simba waje na uoga wao. Huu uoga wa leo waje nao na Ngwanda. Unaona?
Kwa hiyo ushindi wa Simba leo ni uoga wao.
Simba wamekuwa na discipline ya kuingia kwenye hii mechi. Nafikiri wakicheza kwa nini hawajacheza na sisi hivi? Unajua ndio swali ambalo najiuliza. Kama ni kweli walitoa kila kitu kwenye mechi yetu dhidi ya Azam FC, maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi bora kuliko cha Simba. Lakini kama watakuja hivi tena, wamecheza vizuri wao leo. Kama watakuja hivi tena,
Nne.
Nne.
tutawakanda sisi.
Simba Sports.
Simba hao waliomkanda Yanga.
Tutawakanda sisi. Wewe, hamna timu mle.
Yanga.
Hamna. Yanga wana kikosi chao, I don't know. Lakini kwa Simba hivi walivyocheza leo ndio waje kucheza na sisi Azam FC.
Hashimu, unathibitisha kwamba Simba wanaokuja kucheza na nyie ukiangalia ni hamna kikosi, lakini namna ambavyo wamecheza dhidi ya Yanga Afrika unasema tafsiri yake ni kama wameamka tu vizuri leo.
Leo wanawezekana wakawa wameamka vizuri. Na kuthibitisha hilo, sisi Azam FC tunasema hivi, wachague baada ya tarehe ya shirikisho itoke, wachague wao tarehe yao wanataka tucheze lini, uwanja gani, watupangie wao timu yetu. Sisi tuna vikosi viwili, cha tatu cha vijana cha Badru, alafu wachague safu ya marefa wanaotaka wao na muda wa mchezo. Sisi tutapeleka timu tu uwanjani.
Hasimu, umetazama Young Africans, umeona shida wapi kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa leo?
Lakini umeenjoy leo mpira.
Simba kwamba
Umewatazama Young Africans, umeona shida wapi kwenye kikosi chao cha leo?
no, siwezi kuzungumza technical, lakini nadhani wana timu nzuri. Wakati mwingine ni bahati tu. Yeah.
Alikuwa kwako.
Hashim, leo umeenjoy mpira. Kwa leo umefurahia mpira wa namna ambavyo umechezwa kwa ulipokuja hapa uwanjani, hujajutia muda wako.
Mimi nimefurahia, lakini kitu kikubwa ambacho nimekufurahia ni shangwe za mashabiki wote. Nadhani kwenye vitu vyote ambavyo wanaondoka navyo leo, ukiachia hayo mazungumzo ambayo tumefanya kuhusu Simba kwa sababu tunakutana nao nusu finali, lakini mashabiki wetu wameimprove sana. Nafikiri kuna somo la kujifunza kwa mashabiki wa timu zote.
Hii itaenda kuathiri nusu finali, shangwe la mashabiki wa Simba kama hili.
Sisi faida moja ambayo tuko nayo sisi tuko katikati kama yatima. Tukicheza na Simba, Yanga wa kwetu. Tukicheza na Yanga, Simba wa kwetu. Kwa hiyo nikifikia hapo, jibu unalo.
Wakati wanashangilia ninyi mnawapata hao na wakwenu wanakuwa wengi.
Of course sisi tuna mashabiki wetu ambao sio kwa wingi wa Simba na Yanga, lakini huwa tunapata support ya kutoka hizi timu kubwa pia. Simba na Yanga wenyewe wanakuja na support kwa sababu hawatamani kuona mmoja wapo anashinda mbele yetu. Kwa hiyo we are hoping to do best. We hope to do the best kwenye mechi yetu inayokuja na Ngwanda. Sijaona pale Mtwara, kazi ipo bado.
Hasimu, asante.
Shukrani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.